Kuzungumza, lakini nafikiri kauli watu hawakuielewa kwamba niliposema mwalimu Steve Barker ana kazi ngumu ndio mambo kama haya. Kiukweli sasa hivi Simba wamekuwa unga. Yani to be honest, Simba sasa hivi, kwa sababu hata ile mechi ya jana ukitazama Simba walikuwa yani hakuna ambacho nakiona. Mipango hamna, hakuna utulivu, hakuna ubunifu. Yani ni kiasi ya kwamba wachezaji wanacheza kama vile sijui hawajalipwa mishahara, nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo unataka kusema unga unga mwana
Yani ilikuwa ni yani Simba bwana sasa hivi ni unga unga mwana.
na
Yani Simba hii sio kama ile Simba ya kipindi kile, Simba ya Said na Maziwa, Simba ya kina Meddie Kagere, Simba ya kina Emmanuel Okwi, Simba ya kina Luis Miquissone, Clatous Chota Chama. Sio Simba hii. Yani Simba ya saizi, yani unaangalia unaona kabisa yani wachezaji yani wanacheza yani kikawaida, yani sio wachezaji ambao wanacheza ile kwamba wanahitaji matokeo, yani wako normal mno, wako kawaida mno. Simba saizi yani wako kawaida sana, yani wabadilike, na kama wasipobadilika kwa staili hii hata nafasi ya tatu hawatapata kiukweli, hawawezi kupata nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu hatapata.
Simba wamekuwa wa kawaida sana, na huo ndio ukweli.
Na kuna neno moja aliongea kocha wa Mtibwa na kusema kwamba wachezaji wa kigeni wa Simba ni bora ya wachezaji wa ndani wa Mtibwa Sugar, ni wachezaji wa hali ya chini sana tofauti na Mtibwa Sugar.
Kwa namna moja au nyingine anaweza akawa ana point au hana point kwa mtazamo wake yeye, lakini ukiwatazama kwa namna moja au nyingine wale wachezaji wa Simba kwa mtazamo wangu au kwa namna ambavyo ninaona, yani mwalimu kwa namna moja au nyingine kama ana mantiki, kwa sababu yani kuna wachezaji pale, kwa sababu hata ukiwatazama ni wachezaji kweli of course ni wa kawaida yani kwa mfano mtazame mtu kama Chamu, yani niliwahi kuzungumza hapa, ni beki tu ambaye sio beki mbaya, lakini ni wa kawaida sana. Yani mimi sidhani kama hata kwa mfano angekuja kwenye ile Simba ya kipindi kile ambayo ni Simba ambayo ilikuwa inatisha Afrika, sidhani kama anapata namba. Na wachezaji pale wako wengi ambao ukiwatazama wana viwango tu vya kawaida. Kwa hiyo yani Simba kiukweli yani nashindwa hata kuzungumza, sijui nizungumze kitu gani. Yani wako kawaida sana. Hata wachezaji wao ambao wapo nao ni wachezaji ambao ni wa kawaida tu. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kusema libu lilo.
hiyo umeongea lugha gani? Ni kweli hiyo ilibuli hilo kweli.
Yeah.
Simba kiukweli wanatakiwa kubadilika. Yaani wanatakiwa kubadilika sana kwa sababu unazungumza hivi mbele wana mechi ngumu. Wana mechi na Esperance de Tunis home and away. Wana mechi pia na Singida. Wakitoka hapo wana mechi tena na Petro Atletico de Luanda ambayo hiyo mechi inabidi wakacheze Angola. Sijui umenielewa. Kwa hiyo Simba wana wakati mgumu sana ambao wanatakiwa sasa hivi kubadilika. Kama wakishindwa kubadilika safari hii, nafikiri hata kwenye Champions League pengine wanaweza katoka hata na point 0. Na huo ndio uhalisia kwa sababu Simba sasa hivi hawafanyi vizuri, timu yao iko unga. Huo ndio ukweli.
Na kama kule huna uhakika nao kwenye Champions League ambayo ni klabu bingwa, je, tukija huku ligi kuu Tanzania bara unaweza kuagia nafasi yoyote ambayo watashika nafasi za juu tatu zile za juu?
Mimi nisiwe muongo, Simba sasa simpi nafasi. Yaani kwa namna ambavyo hivi ana perform nitakuwa mnafiki nikiwapa nafasi. Simba mimi siwapi nafasi. Yaani ndio maana nimezungumza hapa, kama wasipobadilika sasa hivi wakachange safari hii sasa hivi, kiukweli hata nafasi ya tatu wanaweza wasipate, kwa sababu ukitazama mtu kama Young Africans, mtu kama Azam FC ni timu ambazo sasa hivi ziko vizuri. Azam yule sio yule Azam wa kipindi kile ambaye Simba alikuwa anamfunga nje ndani. Azam sasa hivi amebadilika, na juzi tu tumetoka kuona hapa Azam ameshinda mechi ya kwenye ligi, amemfunga na Mapinduzi. Simba hajamfunga Azam siku za hivi karibuni. Huyo Yanga mwenyewe ambaye tunamwona ndio title contender anafanya vizuri kuliko hata Simba mwenyewe. Kwa hiyo yani nachelewa kusema kwamba Simba yani kiukweli nakosa hata maneno ya kuzungumza, wana wakati mgumu sana.
Unamwona kocha Steven Barker akila Pasaka ndani ya Bongo?
Kiukweli unajua sasa hapo ndo shida inapokuja kwamba hivi vilabu huwa havinaga tabia ya kuvumilia makocha. Yaani na huo ndo wasiwasi wangu kwamba huwa hawavumilii makocha. Wewe ukitaka kuthibitisha hilo, angalia Simba sasa hivi, yani kipindi cha hivi karibuni wamepita makocha wangapi? Wamepita makocha wengi, na hao makocha wengi ambao wamepita, wengi wamekaa kipindi kifupi wamefurushwa. Juzi tu hapa tulikuwa na Pantev ambaye hajamaliza hata miezi mitatu amemtimua. Kwa hiyo hata huyu Steve Barker naye pia anatakiwa ajaribu kuangalia ni kwa namna gani anaweza akaifikisha Simba kwenye nchi hadi, kwa sababu hata sasa hivi kwenye dirisha la usajili wachezaji wengi karibia wanne, of course kama wanne hivi amependekeza yeye. Kwa hiyo Simba wamempatia kile ambacho anakihitaji. Kama akishindwa naye pia, hii kauli naisema, kama akishindwa kuifikisha naye Simba kwenye nchi ya ahadi, hafiki mbali, watamtimua tu. Yeah.
Kuna neno moja juzi kati nilikuuliza kuhusiana na wachezaji wa Simba, nikakuuliza je, ni wa low budget ama uongozi ndio unafanya Simba isiende kule ambako watu wanahitaji, ama mwekezaji atoi zile hela ambazo anahitaji wachezaji wakubwa zaidi. Ukiangalia Simba ni kubwa barani Afrika, ni nafasi ya 5 barani Afrika, timu kubwa kwa sasa, Lakini mambo yanayoendelea watu wanashindwa kuyaelewa, mashabiki wanashindwa kuyaelewa.
Ni kweli.
Hilo kwako Steven umelionaje?
Sasa kwenye issue ya wachezaji, unajua usajili sometimes ni kama kamari, na sio kwamba kusajili labda mchezaji wa nani hawezi labda wa bei ndogo.